Wakulima na wafanyabiashara katika kaunti ya Embu wamelalamikia upigaji marufuku biashara ya uuzaji wa muguka katika kaunti ya Mombasa na Kilifi kwa madai ya kusababisha matatizo ya afya ya kiakili. Masi Songoro ametuandalia taarifa hii.
Wakielezea hisia zao mbalimbali, wafanyabiashara na wakulima wa muguka wameonyesha kukerwa na hatua ya gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir na mwenzake wa Kilifi Gideon Mung'aro kupiga marufuku usambazaji na uuzaji wa muguka katika kaunti hizo.
Soko huku imeharibika, miraa inatoka bei ya chini sana na hatuwezi hadi kujimudu kimaisha.
Hakuna mnunuzi wa miraa. Sisi tukinunua hakuna mahali tunapeleka juu saa hii ni 100 100, hata wakati mwingine unapata hakuna kununua.
Kulingana na wakazi hao, ukulima na biashara wa muguka imekuwepo kwa kipindi kirefu na hakuna kisa chochote kimeripotiwa kwa madai ya muguka kusababisha matatizo ya afya ya kiakili.
Mimi sioni ubaya wa muguka. Mimi nimelelewa na hiyo muguka, nimepanda, nimesomesha na hata naikulanga. Sawa, asijaiona ubaya.
Viongozi wa Embu katika eneo bunge la Mbeere wamelisuta jambo la kupiga marufuku biashara ya muguka na kuitaja kama njama inayotumiwa na wauzaji wa madawa ya kulevya Mombasa ili kupiga jeki soko lao.
Nataka muende msome kipengele ya 11 ya katiba yetu ya Kenya, muone ya kwamba mmea yetu ya muguka is a cultural indigenous.
Wiki jana tulikuwa pale Mombasa, tukapata nafasi ya kuongea na gavana na MCAs wa pale, wakatuambia kuwa muguka imekuwa ikiharibu watoto wao, lakini tukawaambia sisi wenyewe tunakuza muguka na watoto wetu hawapati hiyo madhara ile wanasema inatokana na muguka.
Naibu gavana wa kaunti ya Embu Kinyua Mugo amesema hakuna ushahidi wa kisayansi unaonyesha kuwa utumiaji wa muguka una madhara ya matatizo ya afya ya kiakili, akiongeza kuwa hakuna sheria nchini inayozuia kuuzwa au kutumiwa kwa muguka.
There is no law. It's worthy to note that there is no rule separating miraa from muguka and no single law prohibiting its sale or consumption. Muguka is therefore not a drug. Muguka is a popular variety of miraa across the country.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire sasa ametishia kufika kotini kupinga upigaji marufuku wa muguka, huku akisisitiza kuwa muguka huchangia kiasi cha takriban bilioni 2 kwa mwaka katika uchumi wa Embu. James Baraka, Runinga ya KU.